Kuwa wawili kuliko mmoja, maana wakianguka mmoja wao atamuinua mwingine. Kama vile chuma hunoa chuma, ndivyo mmoja anoavyo mwenzake. Si vyema mtu kuwa peke yake, afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, maana wakianguka mmoja wao atamuinua mwingine. Kama vile chuma hunoa chuma, ndivyo mmoja anoavyo mwenzake. Si vyema mtu kuwa peke yake. Inapendeza wakati wawili wanapounganishwa, inaashiria ile harusi kuu Yesu atakapotoa kanisa lake. Rehema na kweli zisifarakane nanyi, zidumu kwenu milele. Bwana awaongoze na kuwazidishia katika pendo. Inapendeza wakati wawili wanapounganishwa, inaashiria ile harusi kuu Yesu atakapotoa kanisa lake. Rehema na kweli zisifarakane nanyi, zidumu kwenu milele. Bwana awaongoze na kuwazidishia katika pendo. Kumtanguliza Mungu ni jambo la busara katika ndoa, maana pasipo Mungu yote ni ubatili. Kila jambo mlitendalo muhusishe kwanza, na mambo yote yatakuwa shwari. Kumtanguliza Mungu ni jambo la busara katika ndoa, maana pasipo Mungu yote ni ubatili. Kila jambo mlitendalo muhusishe kwanza, na mambo yote yatakuwa shwari. Inapendeza wakati wawili wanapounganishwa, inaashiria ile harusi kuu Yesu atakapotoa kanisa lake. Rehema na kweli zisifarakane nanyi, zidumu kwenu milele. Bwana awaongoze na kuwazidishia katika pendo. Inapendeza wakati wawili wanapounganishwa, inaashiria ile harusi kuu Yesu atakapotoa kanisa lake. Rehema na kweli zisifarakane nanyi, zidumu kwenu milele. Bwana awaongoze na kuwazidishia katika pendo. Inapendeza wakati wawili wanapounganishwa, inaashiria ile harusi kuu Yesu atakapotoa kanisa lake. Rehema na kweli zisifarakane nanyi, zidumu kwenu milele. Bwana awaongoze na kuwazidishia katika pendo. Inapendeza wakati wawili wanapounganishwa, inaashiria ile harusi kuu Yesu atakapotoa kanisa lake. Rehema na kweli zisifarakane